Tumeona tumlete hapa.
Kitendawili cha kutoweka kwa Justus Muriuki Mate hatimaye kimeteguliwa, ingawaje kwa kiasi kidogo tu.
Naona watoto wamekuja, watoto wa Kariuki na bibi yake.
Huku ikihojiwa kuwa alipatikana katika hali tatanishi baada ya kupigwa na kibaridi kikali cha eneo la Limuru baada ya kuachwa huko na watekaji nyara wake kabla ya kuokolewa na Wasamaria wema.
We would like to thank God. Before we even say thanks to anybody else, we thank God. Because right from Tuesday, we called everybody, whoever was empathizing with us, to go into prayer, and God has heard our prayers.
Kariuki ambaye aliripotiwa kutoweka kwa namna isiyoeleweka wakati wa mkutano wa wajumbe wa kaunti hiyo katika hoteli moja humu jijini Nairobi, anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Aga Khan humu jijini. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi wakiapa kuwa walioshiriki kitendo hicho watatiwa nguvuni.
We are united and fully committed to ensuring that we go the full length to ensuring that those behind the masterminds are brought to book, or at least the truth be told, not just the residents of Embu and its leaders, but also to the entire country.
Wakati huo huo, haikuwa kuwepa viongozi waliofika hapa kuhusu masaibu chungu nzima yaliyowafika Wanaembu.
Embu has gone through a very challenging moment since December, late December up until now. We pray that this incident may be the one that brings us back together.
Huku naibu wa spika wa kaunti ya Embu Swale Ibrahim akitoa onyo kwa wale waliomteka nyara mwenzao.
We're just hoping as members of the county assembly that whatever has been happening and whatever has happened for the last one week is not about the political issues that we have in Embu County, about the impeachments. And if it is the cause, then we can tell them again, we are not cowards. We are not going to cow.
Wakenya na hususan wakazi wa Embu wanategea kwa hamu na gamu kuteguliwa kwa kitendawili cha kutoweka kwa Mate, ikijulikana kuwa tayari afisa wa upelelezi kutoka kituo cha polisi cha Pangani humu jijini Nairobi amefunguliwa mashtaka, huku kesi hiyo ikitegewa kusikizwa Julai tarehe 9 mwaka huu. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Wikendi.